Crazy Rocket now available on PMBet.
Kiuongo uongo tuvuke. Sawa? Fuatilia wengi wachezaji wa hali ya kawaida, yani quality ya kawaida.
Hawana ubora wa kupambana kimataifa ama?
Yes, kwenye level kubwa hawana.
Oh, okay.
Hawana mamangu. Wengi hawana hiyo level.
Tumeona sajili za Simba sasa hivi ya dirisha dogo, lakini Fred Michael,
Freddy, Jobe sijui.
ya Omar Joba.
Do you think wana hiyo quality ya kukuvusha kwenda you are playing against Mamelodi? Yani ndio wakuvusha Freddy. Oh.
Ina maana Simba hawana wachezaji ambao wenye ubora wa kuvuka
So don't talk about Simba tu, timu zote.
hadi Young Africa
Sasa wewe unafikiri nani urahisi unakuwa kwa nani? Yaani Young Africa na Mamelodi, wewe unafikiri unaenda pale unasema Mamelodi unafungwa? Unaanzaje? Unafikiri kwa nini unatanguliza Yanga watafungwa? Au rais wa Yanga kwa nini katanguliza kwamba Mamelodi na Ahly wataingia?
na Al Ahly.
Kwa sababu wanajua they have quality. Na amesema clear tu, wana quality nzuri, uwekezaji wao mkubwa. Pitso Mosimane aliwahi kuwa kocha wa Mamelodi Sundowns.
Yes.
When he was in Mamelodi, aliwahi, mimi na nani yake moja interview, anasema sisi hatuwezi kushindana na timu za kaskazini mwa Afrika kwa sababu bajeti yao ni kubwa. Bajeti yao ni kubwa. Sasa hivi sisi tunachoweza kufanya, tumejua namna ya kucheza nao tu, lakini kushindana bado. Kwa sababu ili ushindane nao unatakiwa uandae bajeti kubwa. Bajeti yao ni yani bajeti zao wao ni 10 times bajeti yetu. You see?
Inazidi mara 10.
Mara 10.
Oh.
Sasa kwa sababu budget, kwa nini anazungumzia budget? Budget is everything. Hapo ndo tutakapokuwa na uwezo wa kununua wachezaji wazuri, wachezaji wazuri bei yao kubwa. Sawa? Hapo ndo tutakapokuwa na uwezo wa kununua technical staff wazuri, kwa sababu you have to pay a lot technical staff. La sivyo utakuwa na benchika mmoja na msaidizi wake unampa sijui milioni ngapi, unaogopa kwa sababu watu wanaowekeza vya kutosha, technical staff wanakuwa wengi. Sawa? Na hawa unahitaji,
Pesa.
si Yanga hawana hivyo kitu, Simba hawana hivyo vitu. Tunadanganyana tu. Tunapaswa kuambiana ukweli. Sisi mpira, yes, si mpira wetu hatuuheshimu mpira. Ndio maana kuna maeneo sisi tunatamani kutumia vitu ambavyo sio vya mpira ili kukusaidia kushinda. Kuna vurugu nyingi zinafanyika. Ndio maana unasikia, oh, mara sisi tumewekewa sumu, mara sisi tumeambiwa hiki, mara sisi timu yetu imeuzwa, si nani kanunua, kwa sababu sisi hatujawekeza vya kutosha kwenye mpira wenyewe, hatuuheshimu. Matokeo yake tunataka kutumia uongo uongo ili kufanikiwa. Sasa hiyo haikupi consistency. Unaweza ukatumia bu, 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 ukafanikiwa mara moja. Ukakaa miaka 30 ndio ukafanikiwa tena.